Uchaguzi wako wa kuwa pamoja na mimi katika Clouds Habari ni wa busara na wa maana mno, na sitaweza kuchukulia poa. Asante sana kuwa pamoja na mimi. Hapa ni Uchumi Zone. Kamati ya Ardhi, Mawasiliano na Baraza la Wawakilishi visiwani Zanzibar limetoa taarifa kuhusu shirika la ndege la Tanzania ATCL, ambapo wameeleza changamoto za ajira katika masuala ya muungano. Taarifa ya Asia Matona inafafanua zaidi.
Zanzibar ni visiwa maridhawa, utulivu wake ulionakshiwa na harufu ya karafuu ni moja ya chachu ambayo huwavutia watalii pindi wanapoingia katika visiwa hivyo kupitia katika uwanja wa ndege wa Zanzibar. Kutoka ndani ya visiwa hivyo, Kamati ya Ardhi, Mawasiliano na Baraza la Wawakilishi visiwani humo likaamua kuleta taarifa ripoti kuhusu shirika la ndege la Tanzania ATCL. Na hapa mwenyekiti wa bodi ya ATCL Injinia Emmanuel Korosso akaiwakilisha hivi.
Mpango wa biashara wa miaka 5 utaonyesha jinsi ATCL itakavyofanya biashara yake kwa miaka 5 ijayo, ikihusisha pia upanuzi wa mtandao wa ATCL wa safari za ndege baada ya kupokea ndege kubwa tatu C Series 300 2 na Boeing 787 mwezi Julai 2018.
Baada ya kupokea taarifa hiyo, naibu waziri wa ujenzi, mawasiliano na uchukuzi Zanzibar, Mohamed Ahmada akaliomba shirika la ATCL kutumia visiwa hivyo kama fursa ya kubakiza watalii.
Mashirika mengi yamefungua fursa kuja kufanya kazi hapa Tanzania. Na kwa ATCL nao naomba sana waitumie fursa hii, kwa sababu kama tunavyojua utalii ni katika sekta ambayo inaingiza pesa sana, kama alivyosema mjumbe wetu Mheshimiwa Ahmada. Mimi naona ndege zinavotua kule Zanzibar na vile vile kama alivyosema na hata Pemba pia, ambapo sema bado fursa hazijawa kubwa, lakini kwa watalii na abiria wa ndani nao wanaenda.
Na hili ndio ombi kutoka kwenye kamati hiyo kuhusu masuala ya muungano katika suala la ajira.
Katika taasisi zote ambazo zenye sura ya muungano au zenye muundo wa kimuungano, basi ni vyema ikaangaliwa ile ratio ya uajiri ya asilimia 79 kwa upande wa Tanzania bara na asilimia 21 kwa upande wa Zanzibar. Na bado na sisi tunaheshimu mawazo yenu au ushauri wenu au mikakati yenu kwamba mnataka waajiri watu wenye uwezo.
Naibu Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Mhandisi Edwin Ngonyani hapa akatolea ufafanuzi kuhusu changamoto hiyo.
Na hili swala la nafasi za ajira kwa asilimia 79 na 21 limeelezwa ile ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo nalifahamu hili, sio geni, na niwahakikishie tu na mimi nitafuatilia kwa karibu sana kuhakikisha taasisi zote zinatekeleza maelekezo haya ya serikali.
Licha ya usafiri wa ndege kuelezwa kuwa msaada mkubwa katika kuokoa wakati, unatajwa kuwa kama chanzo kikubwa katika ukuaji wa uchumi na uongezaji wa pato la taifa.